Hakuna udhuru wowote katika Uislamu ambao unaangusha fardhi ya sala. Ndio maana tunasema la tasqutu faridatu as-salah bi ayi halin min al-ahwal wa bi ayi udhrin min al-a'dhar. Lana as-salah ma tasqut. Amma al-fawat, naam, unaweza ukapitwa na swala. Kwa maana ya kwamba ukishajua kwamba umepitwa na swala unafanyaje? Unaikidhi. Na sababu za kukidhi swala ni mbili katika Uislamu. Ni mbili, hakuna ya tatu. An-nisyan, umesahau, au an-naumu, au umelala. Tena umelala kwa namna ambayo hujakusudia kuikosa sala. Ukiingia katika vitabu vya fiqh vinakueleza kwa undani ya kwamba si kila usingizi unakufanya uwe una udhuru wa kupita na swala. La. Mathalan, unafahamu kwamba ukilala saa 11:30 au karibia saa 12 kuna salatul maghribi hapo inakuja sasa hivi. Wewe ukasema ah, wacha nilale bwana, mimi nina usingizi kweli, alafu nitamka baadaye nitaswali. Wewe umelala kwa nia ya kwamba upitwe na salatul maghrib. Sio huu usingizi wa udhuru. Huu ni usingizi ule ulala ambao umekusudia upitwe na swala ya faradhi. Laysa hadha an-nawm. Ni ule usingizi ambao umekuchukua bila wewe kutaka, bila wewe kuupangia, ukachukuliwa na usingizi ukapitwa na swala. Hadha huwa an-nawm. Lakini baada ya Muislamu ashaonesha nia na raghba ya kwamba ulitaka kuswali lakini usingizi ulikubeba, itakuwa ni mushkili kwa Muislamu kujitetea na udhuru wa naum katika Uislamu ni tatizo. Sisemi kwamba si udhuru moja kwa moja, ziko akwali za ahli ilm, lakini itakuwa ni tatizo na mushkili kwa Muislamu ambaye yale anayoyafanya ni mambo ambayo yanampelekea kukosa salatul fajri kwa kusudi. Mithali, leo kuna vijana wa Kiislamu waume na wake na hata baadhi ya watu wazima, yasharuna fil layl, yasharun, wanakesha usiku. Wengine wanakesha na simu katika TikTok, katika nini, katika nini. Wengine wanakesha na mipira. Kuna mechi inachezwa huko saa 10 na saa 6 za usiku huko au saa 7 live, mechi za Chelsea na Man U. Watu wazingoja hizo, hakuna kulala. Maana kesho lazima habari uwe unazo kamili. Hawa wampiga bao ngapi na hawa wampiga bao ngapi. Sasa Waislamu wako ambao wanakaa hizi mechi wanazingoja mpaka saa 6, mpaka saa 7, zingine zinakwenda mpaka saa 8, kisha baada ya mechi alafu vijana wa Kiislamu vijana bado wakae waanze kuielezea ile mechi sasa, nani ankosea, nani ampata, nani ambaye angekuwa ankwenda striker angeleta goli mbili, na nani angekuwa amfanywa substitute. Mbona yule hakuingia bwana? Ah, yule angeingia bwana. Hayo maneno yanazungumza saa 9 na saa 8 za usiku. Kisha Muislamu huyu aende akalale. Fatafutuhu salatu ايش? الفجر. سؤال: هل نقول بأن هذا النوم عذر؟ ها؟ يعذر به عن فوات صلاة الفجر؟ سؤال zito. Utakwenda kumueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala usingizi wa aina hii ambao umemkosesha Muislamu salatul fajr. Ma taban kilala saa 9 saa 10 amna, there is no way utamka alfajiri jamaa, hakuna. Utashindwa na usingizi, utapitwa. Ukiamka ni kwenye masaa 5 saa 6 huko. Na kijana barobaro hana kazi wala bazi, hasomi wala hafanyi kazi wala chochote, ma indahu shay, shughluhu an-nawm.
Walakin na wengine katika na wasichana nao katika zile musalsalati na nyinginezo, mambo mengi ya balaa, wal iyadhu billah. Alhasil wal maqsud ikhwat al-iman, nataka kueleza katika kipande hiki ambacho nimepitia kwamba si kila usingizi unampelekea Muislamu kuwa na udhuru. Yule ambaye ni udhuru wa yule ambaye ameonesha raghba ya kusali, umeweka alamu yako ya simu tayari, raghba, nia ya kusali fajri ipo kabla hujalala. Ni Muislamu ambaye swala ipo ndani ya damu, ndani ya moyo. Hiyo ndio muhafadha ala sala, hafidhu ala sala wa salati alwusta.